Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni klipu ya pili katika silsila, na kwa hakika ni ya tatu, lakini ile ya tatu maudhui yake ni nyingine. Inshallah pia nayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itapanda katika YouTube na watu wataweza kutazama ile ambayo kwamba nilizungumzia kuhusu masala ya hadithi ambayo kwamba imenasibishwa na Mtume, ambayo kwamba ndani yake inadaiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ali kwamba huyo ni wewe Ali pamoja na mashia wako. Huyo nani? Ndio yule ambaye kwamba kaahidiwa kuingia pepo ambayo kwamba tajri min tahti al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu, kwamba huyo ni Ali na mashia wake. Tumejibu riwaya hiyo, lakini klipu nahisi haijapanda katika YouTube. Inshallah itapanda kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na tutasikiliza jawabu yetu ama kwamba tumejibu, lakini ule ni mjadala mbali. Hii inakwenda sasa hivi ni masala haya ambayo kwamba akazungumzia huyu bwana wa Kishia na akawatuhumu Waislamu wengine wote kwamba wamechukua dini yao kutoka kwa Mayahudi kwa 90%. Na hii ni hatari kubwa, kwa sababu unaposema kwamba 90% ni mafunzo ya Kiyahudi, ni huyo ni Yahudi, si Muislamu tena. Kwa hivyo ni kukafirisha huko. Huko ni kukafirisha Waislamu. Yaani alau ingelikuwa ulitakiwa useme kwamba kuna masala fulani hii imetokana na Mayahudi, masala moja fulani, ukatoa ushahidi wako ama katika Qur'ani au katika hadithi ukabainisha kwamba, lakini ukituambia kwamba ni 90% nzima, hapo ni kwamba moja kwa moja umewatoa watu katika hadhira Islam, umewatoa kabisa rasa. Kwa hivyo tusiwe na mambo kama haya, tuwe na tabia za kujadili billati hi ahsan, kwa sababu lengo ni kwamba watu wafahamu haki waifate. Si lengo kujeruhi jeruhi tu watu namna hii. Tusiwe na mwenendo ule ule ambao sisi tunaukemea kwa watu, alafu na sisi tuwarudi tukafanya vile vile. Kwa mimi namlaumu sana huyu Sheikh kwa maneno aliyosema kwamba kusema kwamba sababu ya kuona Irani ndio dola peke yake ambayo kwamba inawatetea Palestina ni kwamba Irani ndio dola peke yake ambayo kwamba haikuathiriwa na fikra za Kiyahudi au haikuanzishwa na Mayahudi, yani Shia, samahani. Lakini kasahau huyo shekhe kwamba Irani ndio ambayo kwamba siku zote imekuwa nguzo kubwa ya Bashar al-Assad na babake. Je, hawa walikuwa Waislamu? Itikadi zao za Kiislamu? Je, hawa hawakuwa madhalim ambao kwamba wakiwadhulumu raia zao? Je, katika sharia ya Kiislamu inafaa kumsaidia mtu ambaye kwamba ni dhalim anadhulumu raia zake? Kuna hadithi ngapi za Mtume? Na kabla ya hadithi Mwenyezi Mungu anasema kwamba wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Unamsaidia mtu ambaye kwamba anaua raia zake kwa maelfu, anawafunga ovyo ovyo, raia hawana kauli katika nchi yake, anafanya anavyotaka, pesa za nchi anachukua yeye anavyotaka mwenyewe, halafu unasema wewe dola ya Kiislamu. Ndio dola ya Kiislamu hiyo? Hiyo ndio dola ya Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'an kasema vile vile, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum nar. Warukn kama yaqulu ahlu ilmi ni nini? Almail. Yani mujarrad wewe unamili tu kwa watu ambao kama wao ni madhalimu, kamili kwao, basi utaingia motoni. Vipi unaweza kumsaidia? Alafu unaambia dola ya Kiislamu. Nafikiri tunahitaji zaidi kujua nini dola ya Kiislamu. Si kwamba mtu kusema tu maneno hivi au kuvaa majoho na kitu gani ndio kushakuwa dola ya Kiislamu. Hapana, dola ya Kiislamu ni mambo yake, na moja ni kwamba wewe huwezi kuwa wewe wasema dola ya Kiislamu halafu wewe ukasaidia dhalim. Na kuna riwaya kwamba atakayesaidia dhalim hata kwa ile kalamu, yani ya ule kile cha kutilia wino kile, basi huyo ni katika moto.
Ipo kwa riwaya hii haina sanad, lakini maana yake ni sahihi kwa sababu inakubaliana na ile aya wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakum nar. Kwa hivyo fikra za Kiyahudi au fikra za ambao si Waislamu katika madhehebu, nimekwambia inshallah tutazungumzia mambo mengi ambayo kwamba na sisi tuna mashaka nayo. Wewe hukutupa mambo ambayo kwamba una mashaka nayo katika madhehebu nyingine ambayo kwamba ukasema hili limetokana na Mayahudi, hukutupa, au hili limetokana na wale ambao kwamba si Waislamu. Umesema tu hivi juzafan kwa madhehebu nyingine zina mafunzo ya Kiyahudi au zimeundwa na Mayahudi. Mimi nitakuwa na baadhi ya mambo kama nilivyokuambia, tutakuwa na mambo ya tahrifu al-Qur'ani, tutakuwa na mambo ya kama itikadi ya rajaa, itikadi ya isma. Zote hizi ni si itikadi za Kiislamu. Na kwa leo nataka tuangalie kitu kimoja, kitu ambacho kwamba kinastajabisha kwa sababu mtu anapopotea ikawa hajui, yeye mwenyewe anadhania yuko katika, yuko sahi, yuko sahihi, huyu hukumu yake nyingine, hukumu yake ni nyingine. Maana yake huyu mtu ambaye kama ni mutawil, ametawil nas akapotea katika kufanya tawili, huyu hukumu yake nyingine, kama kakusudia khairi lakini kakosea. Lakini ajabu mtu ambaye kwamba anakiri kitu kwamba hivi sivyo, hii ni bid'a, halafu anaifanya. Sasa huyu tumweke wapi? Hebu niambie. Leo nina suala la adhana yenu nyinyi Mashia, ambayo kwamba mnasema ndani yake ashhadu anna aliyan waliyullah, na kuna sigha nyingine. Sasa nyinyi hili mmelipata wapi kama si fikra ya makafiri, fikra watu ambao kwamba si Waislamu? Sasa mimi sitaki nikwambie kitu, na kwa sababu najua wewe unajua, lakini kuna watu hawajui. Naomba nikusomee kitabu nacho mkononi hapa, kitabu cha Man la yahdhuru al-faqih cha Ibn Babawi al-Qummi, nacho katika juzu yake hii ya kwanza ukurasa wa 290. Na kusomea riwaya, usikilize na kusema mwenyewe. Anasema kwamba kwanza alitoa sigha ya adhana, akasema hivi: warawa Abu Bakar al-Hadrami wa Kulayb al-Asadi an Abi Abdillah, yani Jaafar Sadiq alayhi salam, annahu haka lahuma al-adhan faqala Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, hayya ala khairi al-amal, hayya ala khairi al-amal, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Mefahamiana? Hiyo ndio adhana kwa mujibu wa Shia iliyothibiti kwa wao, kwa mujibu wa Shia kwa asili ni hivyo. Halafu akasema wal iqamatu kadhalika. Hii ni riwaya nambari kama kwa juzu ya kwanza ukurasa 290, riwaya nambari 897. Anasema wal iqamatu kadhalik wala ba'sa an yuqala fi salati al-ghada ala ithri hayya ala as-salah, ala ithri hayya ala khair al-amal, as-salatu khairun min an-nawm, maratayn litaqiya, lakini litaqiya. Unavyojua tena kila kitu katika Shia taqiya taqiya, kila kitu taqiya taqiya. Kwa hivyo hadithi hii ambayo kama imepokewa kutoka kwa al-Imam Jaafar as-Sadiq inasema adhan hiyo kama walivyosuni na ibadhi ni sawa sawa, tofauti yao sehemu moja tu katika hii adhana. Tofauti yao ni kwamba Shia anaongeza hayya ala khair al-amal hiyo. Baada ya hapo akasema maneno haya, na hapa ndio pointi yangu. Waqala musannifu hadha alkitab, amesema musannifu wa kitabu hichi, mtungaji wa kitabu hichi, hadha huwa al-adhanu sahih la yuzadu fihi wala yunqas minhu. Hii ndio adhana sahihi, Isizidishwe isipunguzwe, iwe hivi adhana sahihi. Walmufawwidha la'anahumullahu, walmufawwidha la'anahumullahu wada'u akhbaran wazadu fil adhan Muhammad wa ala Muhammad khairul bariya مرتين. وفي بعض رواياتهم بعد أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن عليا ولي الله مرتين. ومنهم من روى ذلك ومن روى بدل ذلك أشهد أن عليا أمير المؤمنين حقا مرتين. Hayo maneno yake. Anasema kwamba amesema mtungaji hichi kitabu kwamba hiyo ndio adhana sahihi tuliyozungumza mwanzo, lakini almufawwidha, mufawwidha katika mashia ni wale ambao kwamba walikuwa ghulatu Shia, extremists, Shia extremist Shia, ambao kwamba walikuwa wanasema kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba Muhammad, halafu yeye ndio akampa uwakala, akamufawidh, akamfanya ndio kama ni wakala au mwakilishi wa kuumba viumbe wengine. Kwa Muhammad akaumba viumbe wengine, akamuumba akiwemo nani? Akiwemo Ali. Halafu na Ali naye akapewa tafwidhi yake nyingine vile vile. Kwa hivyo hiyo ndio itikadi ambayo kwamba walikuwa nao hawa mashia hawa. Ni mashia vile vile Imamia, lakini wao walikuwa na itikadi hiyo. Kwa hivyo ikawa kwa itikadi hiyo tayari wameshatoka katika itikadi mainstream, wameshatoka, hawahesabiwi. Lakini sio pointi yangu hiyo. Pointi yangu ni kwamba vipi wanasema wanakubali kwamba hii ni ziada iliyoundwa na hawa makafiri. Maana tayari sio makafiri, eh? Mtu unasema kwamba kiumbe kaumba, tayari ushakufuru. Kwa hivyo vipi unasema kwamba wewe unakubali kwamba hii ni ziada iliyokuwa imeundwa kutokana na watu hawa? Si haikuwemo, Mtume hakufundisha, wala hata hawa maimamu wao hakufundisha, katika Qur'ani haimo, katika Sunna haimo, wala haikufanywa hapo mwanzo, na waliounda ni maadui wa Uislamu, la'natullahi alaihim, kama anasema mwenyewe hapa, anasema la'anahumullah. Wakazidisha mambo hayo, wakazidisha nini nyingine, wakazidisha anna aliyan waliyullah, nyingine anna aliyan amir mu'minin haqqan, amir mu'minin haqqan, wa hakadha, na nyingine kwamba ali Muhammad, Muhammad wa ali Muhammad khairul bariya, wakazidisha. Sasa kama mnakubali hilo na kitabu chenu hichi nakubali, na hichi ni kitabu nini ambacho kama kinakubalika na hilo linakubalika kwa Shia wote, kwa nini misikiti yote ya Mashia ukaenda inafanywa hichi kitu? Irani, ukija kwetu Unguja, ukaenda wapi hapa Omani, kila penye msikiti, kila pahala msikiti wa Shia wanafanya hichi. Nao wanasema hivyo, wanaamini hivyo kwamba haya ni mambo ambayo kama yameundwa na watu ambao kwamba la'anahumullahu. Jambo hili, je, ni nani ambaye kwamba kapokea mambo katika dini yake ambayo kwamba hayatokani na Uislamu? Ikiwa ni Myahudi, akiwa ni mfawidha, akiwa ni nani? Si muhimu kwamba Myahudi au nani, lakini watu ambao si Waislamu wanakutilia ni itikadi mbovu na mnazipokea na mnazikubali kwamba itikadi mbovu, halafu mnazifanyia kazi. Ingelikuwa unasema kwamba hadithi sahihi imesihi, masala nyingine, lakini kwa unakubali kwamba huu ni uongo, halafu kwa uchukua kwenda kuitia katika jambo muhimu katika sha'air din, katika alama za dini, jambo muhimu adhana, ukalitia na unajua kama ni uongo kwamba huu umeundwa na makafiri, watu sio Waislamu, hapo ndipo unaponipa mashaka, na hapo ndipo ninapostajabu au unapokuja kwa watu watu wengine. Nasoma kitabu cha pili hadha hapa, at-tashih, tashih ya Al-Musawi. Huyu Al-Musawi kaandika Shia au tashih, Dr. Musa Al-Musawi. Zamani tulipokuwa tupo Unguja, nakumbuka ndikuwa tukitaja taja huu tukiambia mashia walikuwa wanataka tafuta njia kutudanganya. Ah, yule sio Shia bwana, wanasema yule sio Shia. Si kweli kabisa, si Shia yule. Walikuwa wanatuambia tuko Unguja. Ah, hivyo. Lakini baada ya muda mimi nimekuja hapa Omani nikakuta kitabu cha Shia wa Lebnani anamjibu yeye. Yaani yule Shia Lebnani anamjibu Musawi. Kamjibu, hakumjibu yote katika kitabu chake chote. Ah, kajibu sehemu tu kidogo kuhusu imamu. Lakini mule akathibitisha kwamba huyu ni mshia, ni hajulikani. Wala akisema hajulikani, sasa yule anatuambia yule si Shia, wengine anatuambia yule hajulikani. Huyo akathibitisha kwamba huyu ni Shia Na wazee wake wanajulikana, na babake alikuwa mwanachuoni mkubwa wa Kishia Iraki. Tumefahamiana eh? Na yeye mwenyewe anajulikana vizuri, si kwamba hajulikani, lakini yeye hakukubaliana na itikadi nyingi za Kishia zilizokuwepo, kwamba hii ushia uliokuwepo leo anazungumza huu ni ushia wa kuunda, sio ushia wa asili. Na akasema sasa kwamba riwaya nyingi kabisa ni za uongo katika Shia zimetungwa, ni za uongo, si za kweli. Hapo leo so napata kuzungumzia na mnukuu hapa maneno aliyosema kuhusu hiyo adhana. Kitabu chake hichi Tashihi, angalia katika Ashhada Thalitha katika ukurasa wa 104 anasema haya: yaqulu Sayyid al-Murtada wa huwa min akabir ulama ash-Shia al-Imamiyya fi al-qarn al-khamis al-hijri, inna man qala fi adhan as-salawat ashhadu anna aliyan waliyullah faqad ata bi'amalin muharram, faqad ata bi'amalin muharram. Anasema kwamba anamnukuu mmoja katika vigogo wa Kishia, wanavyuoni wakubwa wa Kishia wa karne ya 5 ya Hijri. Anasema huyu mwanachuoni huyo naye ni Sayyid Murtadha, anasema kwamba atakayesema katika adhana ya sala zile, atakayesema kwamba ashhadu anna aliyan waliyullah, basi ameleta amali au kitendo ambacho kwamba ni haramu, kimeharamishwa. Mbona mnafanya? Yule kashuhudia kule kwamba alifanya hivyo, ziko katika vitabu vingi eh? Vitabu vingi, Tahdhibu, nafikiri Tahdhibu al-Ahkam vile vile, labda ni Istibsar na vitabu vingine nimo mambo haya yamo, na vitabu vingine nafikiri hata katika Bihar Anwar, lakini tunarahisisha. Kwa hivyo hawa wanavyuoni wakubwa wanathibitisha kwamba hili jambo halikuthibiti. Kwa nini mnafanya misikiti yote halafu mtuambie kwamba madhehebu yenu iko safi ndio ya Mtume vile vile? Usafi umetokea wapi? Usafi umetokea pale gani? Madhehebu ina itikadi rajaa, madhehebu inatokana na masahaba, madhehebu ina akida tele za kimaajabu ajabu, madhehebu wajipiga minyororo, wakati madhehebu mambo yote ya kimaajabu ajabu, alafu ndio kutuambia kwamba hii ndio madhehebu safi ya Mtume. Mtume gani alijipiga mnyororo? Alimwamrisha mtu akampiga ajipiga mnyororo? Alimwam sahaba gani kajipiga? Mambo ya ajabu tu. Haya, baada hapo huyu mwenyewe tayari sana nani huyu Musawi anasema maneno haya ya kesa, anasema wa min al-gharib fi hadhihi adh-dhahira anna fuqaha'ana samahahum Allah yujmi'una ijma'an mutlaqan wa tamman ala anna hadhihi ash-shahada udkhilat fi adhan as-salawat fi waqt mutaakhir wa annaha lam takun ma'rufa hatta al-qarn ar-rabi' al-hijri. Asema maulama wetu wanakubaliana kabisa, jambo la ajabu kabisa, maulama wetu wanakubaliana kwamba adhana hii, ushahada hii katika adhana imekuja wakati wa mwisho kabisa katika karne ya 4 ndio watu wamekuja kuitia hii, si kwamba kitu kilikuwa mwanzo. Halafu akasema hivi, wa ma'a kulli hadha lam yamna ahadun min fuqahaina ash-shahadata ath-thalitha hasab bal waqafu mawqif al-mu'arid lidhalika al-qilla al-qalila min fuqahaina alladhina aradu hadhihi al-bid'ah. Si kwamba hivyo tu, si kwamba hawa maulama wetu, si kwamba hawakuwazuia tu, hakuzuia hiyo shahada, hakuzuia tu wasifanye hiyo bidaa hiyo. Shahada ya tatu wenyewe wanavyoita. Si kwamba hawakuwazuia, lakini vile vile wakawapinga kile kikundi kidogo ambacho kwamba walikuwa wanazuia, wakakipinga. Umefahamiana, ambao kwamba walikuwa wakipinga bidaa hii. Sasa shekhe wangu, hapo ndio mimi napo mshkila. Ukiniambia kwamba dini yenu nyinyi iko safi kabisa, narudia tena kwamba lau ulikuwa unasema kwamba hii ni riwaya imethibiti kwa Mtume, mnasema hivyo, basi mimi nasema kwamba tungefanya tasamu kwamba akachukua riwaya dhaifu, lakini kategemea riwaya japo kwa ni dhaifu. Lakini cha ajabu kwamba wewe unasema kwamba huu ni uongo umeundwa na makafiri mufawidha, halafu wewe unachukua kufanya kwamba ndio katika shair dini yako, alama za dini yako. Vipi hapo? Nani ambaye kwamba madhehebu yake imeingizwa fikra kutoka kwa watu ambao kwamba si Waislamu?
Tutaendelea inshallah na masala nyingine. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.